Waswahili husema penye nia pana njia. Mara baada ya kuanza ujenzi wa vibanda vya biashara siku chache zilizopita, sasa zoezi la ujenzi wa soko la kisasa la Matogoro limeshika kasi na kazi inayoendelea ni kusafisha eneo la ujenzi wa vizimba vya wafanyabiashara wadogo linaloongozwa na diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Isa Mkwawa. Na hapa Isa Mkwawa anasema ili kukamilika ujenzi huo inahitajika milioni 30, na ili kukamilisha adhima hiyo anabainisha mkakati wa kupata fedha hizo.
Tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ile eneo. Ile eneo ndipo tunatarajia kujenga vizimba vya soko kwa ajili ya wananchi wetu, akina mama, vijana kwa wazee ambao watakuwa wanafanya biashara hapa. Na vile vile tunaandaa ile eneo kwa ajili tunatarajia tarehe 22 mwezi huu kufanya harambee kwa ajili ya kuomba support ya wananchi wote wa Matogoro, lakini na wakazi wote wa manispaa ya Songea, wadau wa maendeleo wakiguswa waje watuchangie au tusaidie kutusapoti kwa hii zoezi zetu zinakamilika, hususan ujenzi wa soko la ndani ambalo litatumika kwa ajili ya wafanyabiashara, kina mama na vijana. Kwa makadirio tuliyofanya kwa urahisi, kwa haraka inatarajia kutumia karibu milioni 30. Bado tunaendelea na hesabu. Na sisi kama watu wa Matogoro pekee tunajua hatuwezi. Tunatarajia kufanya harambee kuwaita wananchi wote kutoka maeneo tofauti, wafanyakazi, wakulima na wananchi wa kawaida waje tufanye harambee hapa, tuchange pesa. Tutaomba watu kutoka maeneo mbalimbali ya manispaa ya Songea, wadau mbalimbali wa maendeleo, Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, tushirikiane kuhakikisha ile eneo tunalimaliza kutatua kero ya wananchi wetu.
Wakizungumza na TOKAZAMANI TV, baadhi ya wakazi wa kata ya Matogoro waliojitokeza kufanikisha zoezi hilo wanasema kiu yao ni kuona soko hilo linakamilika ili kuondoa adha wanazozipata sasa, na ndio maana wameamua kujitoa kufanya kazi kwa nguvu zao.
Na naitwa Kairusefu Kalongani, mwenyekiti wa mtaa Matogoro Kati. Tumevutika sana wito wetu baada ya kujadili kwamba tujenge soko, kwa tumeona afadhali tusafishe kwa pamoja. Kwa sababu hili ni eneo letu sisi, tunaona kwamba baada ya kumuita mtu mmoja kumweka nani, tuamua sisi wenyewe wana chama kama viongozi tufanye kazi kwa pamoja.
Jina naitwa Luciana Hilary Nyati. Nimehamasika kwa sababu hapa ni jirani kwangu. Kule ninakoishi ni mbali na kule tunakwenda kufanya biashara ni mbali. Kwa hiyo hapa nimeona kama ni jirani, kwa hiyo tumehamasika kuja kufanya usafi ili tupate mahitaji jirani zaidi.
Jina naitwa Shabani Mohamed Chekela ambaye ndio mwenyekiti wa chama kata Matogoro. Tumehamasika kufuatana na usumbufu ambao wanaupata. Kwa hiyo wao wenyewe wameona ni jambo la muhimu kufanya hii shughuli. Kwa hiyo kwanza kwa sisi wenyewe kama wana Matogoro tutakuwa wananchi wetu tumewapunguzia ile gaza, yani usafiri mrefu wa kutafuta maeneo ambayo kwenda kupeleka bidhaa zao. Kwa hiyo tunategemea kwamba watakuwa hapa ni jirani zaidi. Na wenzetu wa mbali nao, kwa mfano kwa hapa, kwa sababu kuna kanisa, kwa hiyo ni rahisi kuja kusali na kupata mahitaji.
Kwa majina naitwa Anisata Aule, katibu wa wazazi kata. Nimekuja hapa kwa ajili ya maandalizi ya kuandaa sehemu ya kujenga soko. Yaani hapa tatizo kwamba unapopanga vitu chini, yani kwamba kunakuwa kuna utaratibu kwamba uchafu mwingi, vumbi inapotokea. Kwa hiyo kwamba diwani wetu ameona kwamba sio vizuri. Kwa hiyo tuandae hapa ili tujenge vile sio vitu vya juu juu, ili watu waweze kupanga hiyo.
Labda wito wako kwa wananchi wa Matogoro kuja kushiriki zoezi la kujenga soko.
Yaani mwitiko wameitika vizuri na bado wanafika hivyo watu. Yaani wamehamasika sana kwa swala hili na wanampongeza na diwani kwa kitendo hiki alichokifanya kwamba amefanya vizuri, kwamba hata mimi binafsi kama ni katibu wa wazazi nampongeza kwa sababu tulikuwa kwenye hali ngumu, kwa sababu soko ukienda mpaka uende Manzese ni mbali. Kwa hiyo alivyoona kwamba afadhali atujengee hapa jirani, tumemuunga mkono.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii TOKAZAMANI TV. Tafadhali subscribe channel yetu kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification za habari mpya.